Ni tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ni Jumamosi, muda wetu ni ule ule kuanzia 5 kamili mpaka 5:30. Karibu na ukaribia katika kipindi cha Bona Sports kinachokujia kupitia Bona TV. Na leo hii utakuwa nami CK Fred Eli Kapitano, mzee wa nipe chafu nikupe safi. Nitakupa chafu kuanzia hapa mpaka pale mwisho ndipo nakuja kukupa chafu. Leo hii kuna mengi tutakwenda kuangalia kwenye upande wa kimichezo na zipo habari kuu. Tutakwenda kuangalia mada ya wiki au tunasema ni ajenda ya wiki mezani ambayo itakwenda kunyumbuliwa na kuchambuliwa na kuchakatwa na wachambuzi wa zamu ambao leo hii utakwenda kuwajua. Lakini pia tutakwenda kuangalia habari za kimataifa, lakini pia tutamaliza na sindano ya moto, na leo hii nakwambia sindano ya moto ni ya moto kweli. Hivyo nachokusisitizia, mwambie mwenzako, mwambie jirani kwamba Bona Sports chombo kwa hewa. Tusonge mengi, twende kwa mapumziko. Nikirudi hapa tunaanza na bandika bandua ya Bona Sports. Ni siku ya 165 katika siku 366 za mwaka 2020 na zimebaki siku 201 kukamilisha mwaka huu, na kukaribisha tena katika Bona Sport. Na leo hii tunakwenda moja kwa moja kujadili mada mezani, na kabla sijakuambia chochote leo hii najua utashangaa isike kuwa hapa, lakini hii ndio Bona Sport na hii ndio Bona TV. Wachambuzi wangu wa zamu leo ni Abu bin Ramadhani Mr. Koti, lakini pia ni John Richard Marwa Master Plan JRM. Awali yote nataka nikukaribishe John. Karibu John kwenye upande wa kuchambua sasa leo.
Bwana, shukrani sana. Kwanza najihisi nimerudi nyumbani kwa sababu ni moja ya sehemu ambazo huwa najiamini kwamba naweza nikaonyesha uwezo wangu, lakini pia nashukuru kwa Bwana kuniamini kunipa kuongoza na yenyewe amenipa experience.
Bwana, shukrani sana. Bwana, moja kwa moja mada yetu wiki hii mada inasema kwamba je, maandalizi ya vilabu vyetu hivi 20 kwenye VPL vitatuletea ligi yenye uchangamfu, yenye ubora na upinzani tunaohitaji? Nataka nione watazamaji na wachambuzi wangu mkiniambia. Nataka nianze na Abu hili hapa. John, nitakuja kwako. Abu Ramadhani, tumeona maandalizi ya mechi kadha wa kadha. Nataka tuangalie timu sita za juu, namna wanafanya maandalizi kwenye michezo za kirafiki. Kwako wewe utaniambia, utuambie watazamaji na wafuatiliaji wa Bona Sport, unategemea kwenye timu hizi sita za juu zitatupa upinzani, ushindani wa ligi tunaotegemea kutokana na mchezo wa kirafiki kucheza?
Maandalizi waliyofanya kwenye timu sita za juu sio madogo, kwa sababu unamzungumza Simba ambaye amecheza na Transcamp, amecheza na KMC mechi mbili kwa siku moja, ameshinda mechi zote mbili, amefunga goli 7, amefungwa goli 3.
Ameshinda mechi mbili. Amefungwa goli 3.
Unaangalia average iliyokuwepo, bado Simba ana tatizo lile lile la kuruhusu goli kila mechi. Tukirudi kwa Azam ambaye yuko nafasi ya pili, amecheza mechi kadhaa, amecheza mechi na KMC, amecheza mechi na Transcamp. Ni mechi ambazo zinakuonesha ni kitu gani ambacho Azam amejiandaa nacho. Unaona kabisa ubora wa hali ya juu, amefanikiwa kushinda mechi moja moja, ametoa sare. Unauona ubora wa Azam, pasi zinapigwa vile mwalimu ambavyo anakuwa anataka, na bahati nzuri mwalimu wa Azam hakuwepo nchini, alistika sio hapa, lakini alifanikiwa kuwahi kurudi. Da Young Africans wamecheza mechi tatu.
Ndio.
Kwenye mechi tatu wamefanikiwa kushinda mechi mbili, wamefungwa mechi moja.
Wameshinda mechi mbili, wamefungwa mchezo mmoja.
Wamecheza mechi na Transcamp, wamecheza mechi na Dar City, wamecheza mechi na KMC.
Ndio. KMC.
Wameshinda mechi na Dar City, wameshinda mechi na KMC. Wameshinda mechi na Transcamp, wamefungwa mechi na KMC.
Na Transcamp wamefungwa na KMC goli 3 kwa duara.
Yanga bado wana sehemu ya kujitafuta kwa kile tulichokiona kwa KMC, kwa sababu mimi nilikuwa naamini KMC ndio kipimo chao sahihi, kwa sababu wanasema unapoanza mazoezi unaanza na timu ndogo and then unakuja pakubwa.
Ndio.
Wameanza na Dar City, wamekuja na Transcamp, wamekuja na KMC. Nilikuwa nakiona kipimo sahihi, lakini unaiona ile fiziki ya wachezaji ni ndogo. Labda kama siku hizi mbili ambazo tatu ambazo Yanga wametoka kwenye mechi wakaenda kujiandaa, labda kama wataongeza kitu. Unakuja kwa Namungo, the same. Namungo amecheza mechi mbili za kirafiki, amecheza na Ndanda nyumbani na ugenini, amefanikiwa kushinda mechi moja, ametoa sare moja.
Za kirafiki. Ndio. Ndio.
Performance ya hali ya juu, mwalimu unamuona ana kitu anachokitafuta, kitu kinapatikana. Tunaweza tusipate ubora wa moja kwa moja kwenye mechi za mwanzoni, lakini baada ya mechi tatu, mechi nne, kuna rhythm ile ambayo tunaweza kuipata kwa wachezaji.
Kuipata.
Nafasi ya tano yuko Coastal Union.
Coastal Union pointi 46.
Mwalimu Juma Mgunda tumejaribu kufanya naye mawasiliano, amekwambia Coast wamerudi na wanapambana, japo sio, haiwezi ikawa ile moja kwa moja kwa sababu wachezaji wamekaa nje muda mrefu.
Kweli.
Lakini watajitahidi kurudi. Nafasi ya sita yupo Polisi Tanzania ambaye tuna Malale 50.
Polisi Tanzania. Malale 50.
Tunaujua ubora wake, tunajua jinsi alivyo akiandaa timu. Polisi Tanzania wakina Mohamed Rashidi, Marcel Kaheza, Bonaventure. Mohamed Rashidi mimi ni mwanangu sana, nafanya naye vitu vingi sana. Naiona ile siku yake akiwa anafanya mazoezi wakina Marcel Kaheza, lakini kuna mazoezi yale ya timu ambayo timu mwalimu anakuwa anaandaa.
Binafsi.
Nayo mwalimu Malale 50 anadai kwamba timu at least inaweza ikafikia pale anapopataja.
At least.
So kwa ujumla mimi nadhani wanaweza kufikia lengo, ila sio kwa mechi moja, mbili wala tatu.
Sio kwa mechi moja, mbili wala tatu.
Na cha kuongezea hapo kwa dakika moja, nikitazama Simba Sports Club wameanzia walipoishia ligi kuu Tanzania bara, kwa maana ya mchezo wao wa mwisho walishinda bao 8 na dhidi ya Singida United hawakuruhusu bao, kitu ambacho kilikuwa bora kwa sababu walikutana na timu wiki.
John Richard Marwa kwa kuongezea. Dhidi ya Singida United.
Lakini pia tukitazama KMC walikuwa wanacheza vizuri kabla ya ligi kusimama, lakini wakawa hawapati matokeo. Michezo minne ya mwisho wao wakaweza kuja kuanza kufunga mabao, kitu ambacho wamedhihirisha baada ya kuanza mechi za kirafiki, wamefunga mabao. Ukiwatazama Young Africans walitoka kushinda mchezo wa dabi, lakini wakaja wakapoteza kwa KMC, wakaenda kutoka sare dhidi ya Namungo.
KMC
Bado wao wameishia pale pale, wamecheza na timu ndogo, wameonyesha ubora wao, lakini walipokuja kwenye timu ambazo wanalingana kiushindani, wameshindwa kuonyesha ubora wao.
Wamepata majaribu yao.
Kwa hiyo moja kwa moja naitazama Simba, naitazama Namungo, lakini Azam bado wako kwenye sintofahamu kwa sababu wamekuwa wa moto, wamekuwa baridi, wa moto wa baridi, ndivyo walivyokuwa hata kwenye ligi.
Wamepata sare nyingi sana.
Kwa hiyo bado wako pale pale. Namungo, KMC na Simba ni timu ambazo naziona zinaweza zikarejea moja kwa moja kwenye ubora wao ambao walikuwa nao.
Namungo pamoja na Simba wanaonekana ni timu ambazo zitarudi kwenye ubora wao wa kawaida. Hayo ni maoni na mawazo ya uchambuzi kutoka kwenye meza ya uchambuzi ambayo leo hii inaongozwa na Abu Ramadhani pamoja na John Richard Marwa. Nataka tuangalie kitu kimoja, meza yangu ya uchambuzi pamoja na wadau, mna nafasi ya kuchangia hili. Tumeona ratiba inaonyesha kwamba siku ya leo Jumamosi, muda mchache sisi tukiwa tunatoka kwa ofisini, Yanga watakuwa Shinyanga wanacheza na Mwadui. Tunaona pia Coastal watakuwa watamkaribisha Namungo pale mkoani Tanga, ambako Yanga iko nafasi ya tatu, ana pointi zake 51 na juu yake ipo Azam ana pointi 54, nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza kinara ni Simba Sports Club mwenye pointi 71. Lakini mechi ya Coast dhidi ya Namungo, Coast iko nafasi ya 4 na pointi 46. Namungo nafasi ya 4 ana pointi 50. Ina maana wamepishana takriban pointi 4 tu.
pointi 4 tu.
Nataka sekunde 20, sekunde 20. Coast na Namungo.
Ni mechi nzuri kwa maana ya kuwa tunaangalia Juma Mgunda ni mwalimu ambaye anapenda kucheza, na kwa aina ya kikosi alichonacho mpaka sasa hivi hakuna majeruhi kwa timu, kwa wachezaji ambao wanaisaidia timu kupata matokeo.
Ndio.
Kitu kwake ni kizuri. Nikimtazama Thierry Hitimana, kocha wa Namungo, yeye tunajua na yeye ni mwalimu ambaye anapenda kucheza na ana mtindo ambao anafanya timu iwe dominant kwenye mchezo. So ila anachokabiliwa nacho kwenye huu mchezo, naona na majeruhi wengi sana ambao ataenda kuwakosa kwenye, hasa wachezaji muhimu ambao anaenda kuwakosa kwenye huu mchezo. Kwa hiyo natazama ni mchezo ambao utakuwa balance kutokana na mbinu za Juma Mgunda pamoja na Thierry Hitimana.
Utakuwa balance kutokana na mbinu za walimu. Abu Ramadhani, naomba usimame kwenye sekunde 20 hapa. Yanga nafasi ya tatu, Mwadui nafasi ya 12. Leo hapo ugenini Mwadui anamkaribisha Yanga. Je, Mwadui atamwadhibu Yanga kama alivyomwadhibu Simba pale pale Shinyanga?
Inawezekana, inategemea na approach ya mwalimu. Mwalimu Charles Boniface Mkwasa naamini ndio atakuwa na timu mpaka itapomaliza mechi, japo LUC EYMAEL amejiunga na timu. Kumekuwa kuna mizengo ya hapa na pale, lakini naamini mwalimu Charles Boniface Mkwasa ndio anaiamua hii mechi. Sitaki kumpelekea mtu yoyote, sitaki kuwapelekea Mwadui wala kuwapelekea wachezaji wa Yanga. Mbinu za mwalimu Charles Boniface Mkwasa ndio zitaenda kuamua hii mechi nani atakuwa bora.
Nani kocha mkuu?
Mbinu za kocha za LUC EYMAEL, sio swali hilo.
Luke hakuwa na timu. Luke amejiunga na timu.
Ndio.
Tumezungumza, ameondoka jana.
Yupo kashafika. Kwa saizi yuko Shinyanga.
Ameondoka jana asubuhi. Kwa hiyo leo tunachozungumza yuko Shinyanga, na hata kama timu ilifanya mazoezi ya jana jioni alikuwa nayo, lakini timu imerudi na kuanza program zote ikiwa chini ya mwalimu Charles Boniface Mkwasa.
Kwa hiyo Mkwasa atasimamia timu.
Program za nani?
Nataka niseme kitu kimoja hapo kutoka kwenu. Nataka kwanza tupate maoni ya, tumezungumza na kocha wa Ndanda, Abdul, meja mstaafu Abdul Mingange.
Mingange,
Pamoja tumeongea na mzazi Ken Mwaisabula, na wao wametoa mjumuisho wa ligi ambavyo hivyo ilivyo na nini ambacho kitakwenda kutokea.
Kenny Mwaisabula, Master.
Nataka tuwasikilize kwanza wazee wetu, alafu turudi hapa mezani tufunge mjadala. Nitakuja nikirudi hapa nitakuwa moja kwa moja kwa John Richard Marwa, uniambie timu sita za chini Tutegemee vita gani? Hipo nikirudi hapa John, tutaanzia hapo, twende wasikize moja kwa moja wazee wetu Abdul Mingange pamoja na Ken Mwaisabula.
Kupata ubora kama vile tulivyosimama itakuwa sio rahisi, maana ile inakwenda mpaka mechi 10, mechi 6. Sasa hivi itakuwa tunacheza mechi 9 tu tayari tumemaliza ligi, lakini kwa mechi 3 4 za kwanza sidhani kama kutakuwa kwenye ubora huo, na mbaya zaidi tutakuwa kuna kwenye ushindani mkubwa, watu wanataka kushuka daraja, wengine wanataka ubingwa. Kwa hiyo ufundi unaweza ukapungua sana katika hali kama hiyo.
Hahitaji hata elimu ya chuo kikuu kujua hilo. Ubora hauwezi kupatikana kama vile ulivyoishia.
Kwa nini mwalimu?
Pale walipokwisha walikuwa wako sawasawa, wako kwenye mwendo, lakini unajua wachezaji tena kushakaa muda mrefu hawajacheza mpira na walikuwa hawaruhusiwi hata kufanya mazoezi, wamejificha.
Ehe. Yeah. Ndio.
Wengi wao miili imeongezeka kidogo, hawakuwa na mazoezi ya match fitness hawana, hawawezi kuwa vile tunavyotegemea, lakini naamini wakicheza mechi 3 4 ambazo zitakuwa zinakaribia ukingoni, basi watakuwa wako vizuri, lakini hawawezi kuwa kama vile walivyokuwa baada ya kutoka kwenye ligi.
Moja kwa moja tumekwenda kuwasikiza wazee wetu. Wamezungumza Mingange namna ambavyo ameandaa Ndanda na amezungumza mchezo miwili tu ya kirafiki na anakwenda kucheza mchezo tatu na combine ya huko kusini huko kwa maeneo ya Mtwara huko Lindi.
Na combine ya
Lakini tumemsikia pia mzee Ken Mwaisabula. Nataka nianze na John. Mingange amezungumza maandalizi, wana shida uchumi nini nini, na Ndanda ukitizama ni timu miongoni zile sita ambazo zipo kwenye hatari ya kushuka daraja kwenye nne na zile mbili za kucheza playoff.
sana
Nataka utuambie, sio watazamaji wa Bona TV na wachambuzi. John, wewe ni mtaalamu, tuambie timu hizi sita zikoje? Vita itakuwa ya namna gani? Nataka uniambie picha vita itakuwa ya namna gani?
Nikitazama kwa haraka haraka timu sita unazungumzia Singida United, Mbao Alliance, KMC, lakini pia unazungumzia Ndanda ambao wako juu pale
Nafasi 20.
Mbeya City nao
na Mbeya City wakiwepo. Nikitazama Ndanda ambao unaizungumzia ni ishu ya kwamba wao wamekuwa na maandalizi bora, na maandalizi naweza kusema ni bora kwa aina ya timu ilivyo, kwa sababu wao ndo timu ya kwanza kulalamika kwamba hawana fedha za kuendesha timu kama ligi inarejea. Kwa hiyo naamini wamejiandaa kulingana na kile walichonacho, na naamini Meja mstaafu Mingange huwa ni mwalimu ambaye anaamini kwenye fiziki zaidi ili aweze kupambana. Kama tulivyomsikiliza yeye amesema ameandaa timu kulingana na michezo ambayo wanaenda kuimalizia kwenye ligi, na anaamini anaenda kupata peak ya timu kwenye baada ya mechi tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona ni mwalimu ambaye anaamini kwenye fiziki na bado hajapata fiziki. Kwa hiyo michezo walionayo nyumbani naamini inaweza ikamua kwa Ndanda kwamba wabaki ligi kuu au wasibaki, lakini kwa nafasi nikiitazama, yes, wabaki au wasibaki, kwa nafasi walionayo moja kwa moja mimi naweza nikampa karata Meja Mingange kuibakisha timu, kwa sababu Ndanda wamekuwa wakipitia maisha haya misimu yote na wamekuwa wakisalia.
Wabaki ligi kuu au wasibaki?
Tukiwatazama Mbao ambao wao wana mechi 6 nyumbani, katika mechi 9 zilizosalia wana mechi 3 away. Hivyo hivyo kwa Alliance, Mbao walichonacho unaona wakitumia vizuri mechi zao za nyumbani, lakini cha kushangaza wanazitumiaje mechi nzuri za nyumbani? Wanakuja kucheza na Azam mechi moja kati ya mechi 3 za ugenini, wanakuja kucheza na Azam wakiwa hawajafanya mazoezi yoyote, maandalizi yoyote yale ya kuja kurejea kwenye ligi.
Mjini Dar es Salaam hapa.
Kocha yuko Dar es Salaam, kuna wachezaji wako Dar es Salaam, timu inasafiri iko njiani, tunapozungumza iko Dar es Salaam, lakini hakuna maandalizi. Yaani mwenyekiti anakuambia sisi hatujafanya mazoezi yoyote yale, lakini unakuja kucheza mechi, unaweza ukategemea wanajiweka kwenye mazingira aina gani?
Na huu ni mpira wetu, nafikiri upo hivyo. Tunarudi, tulikuwa na Chazi ya Bele siku moja hapa, akasema ligi itarudi kumalizia ligi, lakini sio kutafuta kitu kingine.
nasikitisha sana.
Abu Ramadhani, nataka uniambie kitu kimoja. Kuna mikoa inawezekana isiyo na timu ya VPL msimu ujao. Nataka nikutajie baadhi ya wakuu wa mikoa ambao wasipoangalia msimu ujao watakuwa kwenye mikoa yao hawana timu. Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi, Singida inaweza ikashuka.
Sio inaweza.
Inashuka.
Subiri kwanza. Sio inaweza. Singida inashuka.
Hiyo haina mjadala.
Usilishe maneno, sawa. Kuna John Mongella huyu wa Mwanza, na yeye kuna timu mbili, Alliance pamoja na ambao wanaweza wakapotea. Lakini yupo Albert Chalamila Mbeya, inaweza kapoteza Mbeya City.
Mbeya City.
Lakini yupo pia Glasus Biancanwa, huyu ni wa Mtwara, Ndanda inaweza kapotea. Lakini usichoamini kuwa Paul Makonda KMC inaweza ikapotea. Nataka uniambie hao kwa mkoa na nafasi gani kuzibakisha timu zao kwenye VPL?
Kipindi tunaongea na Mwalimu Meja Mingange anasema wameshaanza vikao na mkuu wa mkoa. Unaangalia Ni mkuu wa mkoa ameamua kuingia mwenyewe front kwamba anaweza akainusuru timu. Changamoto iliyopo kwenye timu zetu za mikoani, kwenye timu nyingi za mikoani wamekuwa wale mabosi tunaoita mabosi wa mikoa hawazisupport hizi timu. Tumekuwa tuna changamoto ya timu kama timu kwa ndani, hizo changamoto ndogo ndogo, lakini hata wale wadau wa mpira wenyewe wanabaki kuupenda mdomoni, hawazisupport hizi timu. Wangekuwa wanazisupport, mimi natumai tungekuwa tunafika mbali sana. Mwanza, John Mongella ana timu mbili. Nahisi anakwenda, yani namuona Mbao, yani simuoni kwenye kupona.
Na ziko kwenye hatari zaidi.
Na hili niendelee kulisisitiza kwa wana Mwanza.
Bao pole.
Unajua mimi nimekaa Mwanza nyumbani.
Nyumbani, naelewa.
Hem, tupambaneni tuinusuru hii timu.
Tunusuru timu moja au mbili?
Yani mtu ambaye nauona ana asilimia 99.9 kabakiza nukta hii moja ni Mbao. Hem, tumpambanie Mbao. Alliance ana mkuu wake ni meya wa jiji la Mwanza. Kwa hiyo Alliance ni mipango tu. Sio kwamba hawana uongozi mzuri wala hawana nini, ni mipango tu ambayo sio thabiti.
Na ukizungumzia Alliance tunazungumza timu ambayo imecheza mechi 29 mpaka sasa hivi.
Ni
Alliance wana uimara kwenye mechi za away ambazo pia wamebakia nazo mechi tatu, mechi za away.
katika hizo mechi zao walizobakiza.
Ukiangalia mechi 29 walizocheza, wamecheza mechi 15 away, wameweza kushinda game 4, wametoa sare mechi 3, wakifungwa game 9, wakiokota alama 15 away zidi ya alama 14 ambazo wamezichukua nyumbani. Kwa hiyo unaona jinsi gani Alliance wao wana mechi 6 nyumbani, lakini wana mechi 3 away ambazo na hakika katika mechi 3 Alliance anaweza kuokota pointi 3 katika hizi mechi 3.
Bwana, niseme asante sana Abu Ramadhani pamoja na John Richard Marwa.
Wana Mwanza tunakuwa wapi?
Waswahili wanasema kuishi karibu na makaburi haikupi haki ya kulilia kila anayezikwa kwenye makaburi. Nataka tufunge hapa tuende tukapate maoni ya wadau. Pia wamezungumza kutokana na hii mada yetu kwamba ni namna gani VPL inarudi, ni timu zimejiandaa kwa kiwango gani. Tupate maoni, tukirudi hapa tunakwenda kwenye habari za kimataifa.
Maoni yangu, timu zinarejea kwenye ligi, lakini timu nyingi zimejiandaa zikiwa kwenye ligi, kwenye hiyo changamoto ya corona, lakini tunategemea zitaporudi zitarudi vizuri, kwa sababu wachezaji wote wana hali, walikuwa wameimisi hiyo ligi na watu wamepewa programu tofauti tofauti kutokana na timu iliyopo. Makocha wametoa programu zao, wachezaji walikuwa wanajifua kivyao, kwa hiyo wamerudi, basi watakuja na hali mpya. Kwa hiyo tunategemea ligi itakuwa nzuri na yenye ushindani.
Mimi ninavyoona ligi itakuwa bora zaidi, kwa sababu kipindi ambacho wachezaji wamepumzika, wamesimama kwa ajili ya ugonjwa wa corona, kwamba wamejipanga. Kama unavyoona game moja ya kirafiki iliyopigwa juzi hapa kati ya Yanga na KMC, unaona jinsi KMC wamecheza vizuri kwa sababu wanajua wanachokifanya. Sasa ukiangalia kwa mfano vilabu ambavyo viko kwenye danger zone, kwa mfano Singida na wale Ndanda, wakirudi hawawezi kufanya masiara kwa sababu wanajua wakifanya masiara watashuka daraja. Ukiangalia kweli wachezaji wanataka kuimprove, waje wacheze ligi kuu, waje wacheze Simba, Yanga au waende mbali zaidi. Kwa hiyo mimi naona ligi itakuwa na changamoto kubwa zaidi.
Na hayo ndio maoni ya wapenzi na wadau wa mchezo wa soka. Wamezungumza namna gani ligi inarudi, maandalizi, na wao pia wamekuwa na shaka sana kuhusiana na ligi inavyorudi. Na huo mjadala tumeufunga, na hapa ni moja kwa moja tunaelekea kwenye meza ya habari za kimichezo za kimataifa. Meza yangu ya uchambuzi, Abu Ramadhani pamoja na John Richard Marwa. La Liga, tumerudi kwenye mpira wetu wa La Liga tena.
Yes.
Unaelewa? Na ratiba inaonyesha kwamba Barcelona atacheza na Real Mallorca, Celta Vigo ataumana na Villarreal, lakini pia siku ya Jumapili Real Madrid watakuwa na Real Madrid watakuwa na Eibar, lakini ATM Atletico Madrid itakuwa chini Athletic Bilbao. Nataka kwa haraka sana Abu, sekunde zisizopungua 30 niambie Barcelona Real Mallorca.
Natarajia kuona mechi nzuri kwa sababu watu wote wameumisi mpira.
Au sio?
Ukiangalia Barcelona mazoezini wanaonekana wameumisi mpira, lakini mechi yangu bora ya wiki kwa ujumla
Ipi niambie mdogo wangu?
Coast Union na NaMungo. Ulikuwa unajua unasema Atletico.
Basi kama mimi sikulazimishi kusema kitu. John Richard Marwa, Barcelona na pointi 58. Real Madrid ana pointi 56.
56. 56.
Sevilla kwa nafasi ya tatu wameshinda mchezo wa mwisho wana pointi 50, lakini Real Sociedad wana pointi 46. Gap la pointi mbili tofauti hapa, wakati kinara ufungaji Lionel Messi ana goli 19, Karim Benzema ana goli 14. Hizi pointi mbili zitarudishia ladha ya liga.
Ya lazima zirudishe kwa sababu unapozungumzia La Liga tunazungumzia Barcelona na Madrid, na tunaangalia mbio zao pointi mbili zimekuja baada ya Barcelona kumpiko Madrid, na Madrid wana nafasi kwa sababu unaangalia maandalizi yao, tunamuona Hazard anarudi na anaonyesha uwezo mkubwa sana katika mechi za majaribio.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo inamuongezea confidence kana nani Zinedine Zidane katika safu yake ya ushambuliaji ambayo ilikuwa inapitia mazingira magumu sana pale ambapo Benzema anaamua mchezo. So Barcelona naamini wanarudi kwenye ubora ule ule kwa sababu tunazungumzia kama Messi ni mzima, kama Messi yuko fiti, kama Messi kwenye akili yake anafikiria vizuri, yeye ndo anaamua kila kitu ndani ya Barcelona. Kwa hiyo nategemea pointi mbili zitaamuliwa katika mechi tatu za mwanzo.
Lakini sioni,
Timu ambayo haitaingia vizuri zitakuja kuamua game.
Tutajua.
asitegemei Hazard akiwapa kitu kikubwa sana Madrid, kwa sababu
Itakuja kwa moja. Akija kwa kitu Madrid bado kitambo.
Uwepo wake tu unaongeza kitu.
bado mkubwa, alafu hajadeliver kile Madrid alichokuwa anategemea.
Nataka kitu kimoja. Bundesliga sasa inaendelea takriban wiki ya tatu sasa hivi.
Yes.
Leo tunaona La Liga inarudi, nategemea EPL Sevilla ameshinda, na La Liga kwa njia ligi imerudi, EPL inakuja.
La Liga imeanza. Ishaanza. Tunashuhudia Sevilla akishinda.
Bundes ukiangalia ratiba inaonyesha kwamba kuna mchezo mkubwa kati ya FC Bayern Munich pamoja na Borussia Mönchengladbach. Hawa ni wale katika top 4 yupo. Yes. Tunajua anaongoza Bayern Munich, anafuata Dortmund, RB Leipzig, lakini Mönchengladbach yupo katika nafasi ya 4. Lakini tunaona kuna Dortmund anacheza na Dusseldorf. Nataka nione Hansi Flick, Hansi Flick ni kocha wa timu ya FC Bayern Munich.
Yeah, FC Bayern Munich.
Anaonekana kila siku inaitwa leo anazidi kujisimika. Amekuja kama kocha wa dharura, lakini mpaka sasa hivi anaonekana na mafanikio mazuri. Nini siri ya hichi kitu Hansi Flick kwenye kufanikiwa FC Bayern Munich?
Kitu ambacho nakiona ndani yake, amekuja kupokea utawala. Yaani mimi sioni kama ana kitu kikubwa hicho, kwa sababu tunahitaji aje Ulaya a challenge kwa ubora ule ule ambao wana challenge kwenye ligi yake, ndio tunaweza tukaamua ubora wake. Lakini Bundesliga tunazungumza mwaka wa 6 mfululizo, sijui kama sio wa tano, wa saba, bingwa yule yule.
Bingwa yule yule, bingwa yule yule.
Na unamwona, na changamoto sio Bayern wanamfukuza. Bayern ana consistency ya kushinda, hawa wanamfukuza hawana uwezo wa kushinda.
Lakini wanaomfukuza hawana uwezo wa kushinda
Ukiongezea hapo hapo wamemsogeza Klose kuwa mtu wa karibu na wa benchi ya ufundi, so nadhani anaweza akaongezewa kitu, lakini simuoni akiwa mkubwa hivyo.
na benchi la ufundi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mechi 27 akashinda mechi 24, draw mechi moja. Amepata kupoteza michezo miwili, kafunga goli 86, kafunga goli 19. Huyu ni Hansi Flick, tutakuja kuendelea wakati nao wakati mwingine. Kuna jambo linaendelea kwenye ndondi hapa. Kama tujaenda kwenye sindano za moto. Kuna jambo linaendelea kwenye ndondi.
Kwenye ndondi
Tyson Fury nasikia Anthony Joshua, kuna nini hapa mezangu? Naomba mniambie kitu. Ndani ya sekunde zisizopungua 35 na kanisikie kitu kutoka kwenu.
Tunawazungumzia vijana wawili wa Malkia Elizabeth. So na wote wana mataji yale ya uzito wa juu wa masumbwi.
Heavyweight.
Na anatakiwa apatikane mmoja ambaye yeye ndo atakuwa mfalme wa heavyweight
WBC, WBO, WIF sijui.
Wa dunia sasa.
wa dunia, kwa sababu wao wamegawana ya mataji mawili. Ni pambano ambalo lilikuwa linasubiriwa litokee, hatimaye wao wameliziana, wameingia mkataba, makubaliano ya mapambano mawili, kwa maana pambano la kwanza na rematch.
Makubaliano kwanza na
Kwa hiyo tunategemea kumuona Anthony Joshua, Mnigeria huyo ambaye yuko pale Uingereza na wamesha
Nigeria?
Ana asili ya Nigeria.
asili ya Nigeria.
Hapo umeniweka sawa, lakini ulivyoniambia Nigeria umenivuruga.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Lakini pia Tyson Fury ambaye tunajua. Kwa hiyo ni pambano ambalo kila mtu dunia inalisubiri kutarajia, japo limepelekwa mwakani, lakini naamini patakuwa ni karibu zaidi.
Bwana Fury Joshua, nafunga hapo, sitaki kuna kitu chochote. Mimi Fury labda niseme mwenyewe, Tyson Fury. Mimi wawili AJ, sawa sawa.
AJ.
Basi mimi nakaa katikati kama nini.
Unakaa katikati. Bwana, mpaka kufikia hapo Bona Sport kwenye meza ya habari za kimataifa tunasimama hapa. Twende mapumziko, nikirudi hapa ni muda wa kupiga sindano ya moto, na leo hii usijue, ukiambiwa usitaki kujua, nasimamia hapo. Umewadia ule wasaa sasa wa ubaya ubayani, ni muda wa sindano ya moto, na leo hii kwa sababu mimi niko huku nageukia upande wa meza uchambuzi. Jamani, umefika ule muda wa ubaya ubayani, sindano ya moto leo hii siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ya Jumamosi. Naomba mniambie tunapiga wapi leo? Nani yupo kwenye kinga cha zamu?
Bwana, hapo kuna sijui nimchukue nani, kuna Kuna Papa Ndama Molinga, lakini pia kuna msemaji wake au mkuu wa kitengo.
Piga zote tu kama zinawezekana.
Zote.
Fanya mixer moja hatari.
Tugawe mbili kwa mbili.
Ah, twenzetu.
Bana Molinga kakataa kwenda Shinyanga. Kamkatalia Mkwasa.
Amemkatalia Mkwasa.
Kwa sababu kapiga hesabu. Hivi kwa nini Morrison ni mgonjwa apande ndege? Morrison ni mgonjwa anapandaje ndege? Alafu mimi top scorer sijapanda ndege, akajivunja.
Ninajiandaa kumkimbia.
Akasema mimi sitoki Shekilango.
Bernard Morrison mgonjwa anapanda ndege.
Anapandaje ndege?
Afu Papa Molinga Mubimba apande basi.
eti
Sio aligoma, alikuwa anataka ndege.
Alikuwa anataka ndege, sio kagoma.
Kwa hiyo kwamba kana kwamba
Sasa subiri sasa kilichotokea. Kaja LUC EYMAEL. Katua hajapokelewa. Kasema mimi siwezi kwenda Shinyanga bila Molinga.
Usiniambie.
Kapanda na Molinga ndege.
Kwa leo Shinyanga tunaweza tukamwona Molinga kwenye kikosi cha kwanza.
Amini asilimia 60 Molinga leo atacheza.
Asilimia 60. Asilimia 60 Molinga kikosi cha kwanza. Mimi nachoweza kusema kweli, niamini kiporo hata kipashe vipi, hata siku moja kinabadilika jina, kinabaki kuitwa kiporo.
Na siwezi kuwa hata kama Hassan Bumbuli, japo aliyosema
Bwana, mpaka kufikia wakati huo, meza ya Bona Sport. Nachoweza kusema ni kuwa usiache kusubscribe, kucomment na kulike kwa kila kinachokujia kutoka Bona TV, na hii ndio Bona Sport, habari ya mjini. Chao.